Kuna wazabuni wanaidai halmashauri ya wilaya ya Rombo tangu mwaka 2015 mpaka leo hawajalipwa madeni yao. Lakini wako wazabuni ambao wamepunguziwa madeni, lakini kuna wazabuni ambao hawajalipwa hata senti. Mfano, kwenye eneo langu kuna Ewaldi Mkenda Zena anadai fedha nyingi kwa muda mrefu na alisambaza vyakula kwenye mashule yetu, alisambaza vyakula kwenye mashule yetu ambayo ni shule ambazo zinazomilikiwa na halmashauri, lakini mpaka leo hii hajalipwa fedha zake. Lakini tukataka tuone kwamba juhudi za halmashauri katika kuhakikisha kwamba wazabuni wanalipwa fedha zao. Lakini sio hivyo tu, kuna mzabuni anaitwa Tilisho Safari, Bartolome Tilisho. Huyu yeye alienda mbali zaidi, alisambaza halmashauri mafuta. Yeye naye ni mpiga kura wangu, lakini naye vile vile kwenye halmashauri hii na wilaya hii ni mwekezaji mkubwa sana na ni msafirishaji, ana vituo vya mafuta na nini. Yeye alitoa mafuta kwenye halmashauri, akana idai halmashauri zaidi ya milioni 70. Wamemlipa kidogo tangu 2015 mpaka leo bado milioni zaidi ya 40 anaidai halmashauri, na alienda mahakamani baada ya halmashauri kuona kwamba hapa wanaweza kashindwa, wakaomba kesi karudi nyumbani ili walipe kidogo kidogo. Sasa yule anadaiwa na benki, anadaiwa katika maeneo mbalimbali, anadaiwa fedha benki, riba inaongezeka tu, lakini kiwango cha kumlipa ni kile kile. Kwa hiyo tukaitaka halmashauri basi ihakikishe kwamba hao wadau wetu, hao wazabuni, hao wazao wa Tanzania walipwe fedha zao, kwa sababu serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imelipa madeni mengi sana ambayo imewalipa watu mbalimbali. Kwa hiyo sisi halmashauri tunapaswa na sisi sasa kuwa mfano kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini pia niseme maagizo ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tunayachukua kuhakikisha kwamba madeni yanalipwa, na mimi nitoe maagizo kwa mkurugenzi kwamba mifumo itakapofunguka basi ni wale wazabuni wanaodai halmashauri kama Mzee Tilisho ambao pia wanaitoa kwa halmashauri yetu, tutapaswa kumlipa. Sambamba na hilo, pia kwenye bajeti yetu tumefanya vizuri, tumekusanya zaidi ya mapato ambayo tulipaswa kukusanya, na baraza lililopita tulisema tuwape bonus wale wenye viti wa vijiji pamoja na vitongoji. Basi mifumo itakapofunguka na lenyewe basi tuweze kwenda kutekeleza lile jambo ambalo tumeliweka kwenye bajeti na kuweka maagizo hayo. Lakini pia nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima kabisa kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea miradi mingi kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Rombo. Wilaya yetu imepokea takriban bilioni 37.7 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Sisi waheshimiwa madiwani tunamshukuru sana pamoja na Rombo nzima kwamba tunaona jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya kwa ajili ya wananchi wa wilaya ya Rombo.